We wadaku, welcome to my YouTube channel. Kama kawa kama dawa ni Senje Mdaku wa Gulf Home and Away, msichana mrembo peke yake kutoka Mumias, Kakamega County. So wadaku, siamsikiaje? Huyo ni Peter Kioi, na huyo ni Peter Kioi anakunywa pombe hadharani mbele yetu, yani akiwa live. Wacheni niwaambie wadaku, mimi naweza kusema hapa, unaona wale watu ambaye wamezingira Peter Kioi, marafiki, what does things call marafiki, hao ni wale watu wa kufanya nini? Wa kuua Peter Kioi. Because tell me why uko na mwenzako live, alafu anakunywa tu pombe live, anakunywa kama maji, anaimeza meza kama supu, alafu uko hapo as a man, a whole man, uweze hata kuadvise rafiki yako, uweze hata kupea Chichi advice, unani Peter Kioi advice, umwambie wacha kukunywa pombe. Lakini Chicha amekaa hapo anaona tu vile Peter Kioi anakunywa pombe. So Peter Kioi so far amekuwa na suffer sana. And by the way, unajua Peter Kioi hananga makao mazuri mahali anakaa. Yaani anakuanga tu mtu wa hapa na pale, akuweko na huyu atoke, akuweko na huyu. Yaani ni mtu amezoea kuwekwa. Sasa siamsikii aje, Peter Kioi amekuwa na go through a lot. So alikuwa kidogo kukunywa hata dawa ya sumu afanye nini? Ajimalize. Lakini susikii aje.
You see, nyinyi ndio mlikuwa mna celebrate Peter Kioi akichoma kanisa. Akienda Kio, when Lady Jacqueline was lying to them at fall in the mountain. But alikuwa anasema aje? Lady Jacqueline used to say ni fire on the mountain. Fire on the mountain. Peter Kioi anapanda anasukisha mabango, anapasua altar. Listen. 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 This spiritual intervention is taken into action. Peter Kioi ni how? Si wadaganyi? Kuna mtu anataka kutoa Peter kafara na mimi mwana siogopai kusema hivi. You see these things you see. Kwani Brian Chira alianza aje? Chira alianza aje si hivi? Chira alianza aje? Chira alianza aje? Nokulia hii. Chira alianza aje? Si ni hivi? Brian Chira alianza aje? Kidogo kidogo amegongwa na gari. Chira alianza aje? Alafu mnapandisha Big Daddy ku advise mlevi mwenzake. So what advice can Big Daddy give to a drunkard? What advice can Big Daddy give to a drunkard? Big Daddy is the chairperson of Kenya Drinking Association. Chicha naye anapandishwa kulia kwa Big Daddy kwa Kioi. What is Chicha crying? Chicha at your age. Ambia mwanaume zako ukweli. Ambia Peter Kioi speak spiritual guidance. Seek spiritual guidance. Hii maneno is beyond TikTokers, it's beyond rehabilitation. Enda omba msamaha kwa Mungu kwanza is one. Number two, anza kuomba msamaha kwa wale wote uliwahi wakosea, watafute mpaka kwa nyumba zao, waombe msamaha. Number three, ule mgonjwa wa kansa mwenye aliaga alikula pesa yake ya kansa, aende kwa kaburi aombe msamaha. I'm telling you, if those do not happen, we are going to lose Peter Kioi. So simple. So simple. Hivi tu. Hivi hey, Peter kulapelewa. Sija kwa hey, Peter Peter hey. Ni hao. Simple. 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 So nyinyi mnaogopa kuambia Peter Kioi kweli kwa nini? Tell Peter Kioi he needs spiritual guidance. Otherwise, things are over. Are over. Because nyinyi mnapandisha kwa advice mlevi. What are you advising Peter Kioi to do? So mnataka afanye? Afanye nini? Nyinyi what do we expect Peter to do? Naona mnapanda kwa platform Big Daddy anapandishwa, Big Daddy mwenyewe ni mlevi. So he's trying to act sober to advise a drunkard. Chicha anapanda kulia kwa Big Daddy. Kwa nani? Kwa Kioi. Chicha unalia nini?
Akakutana na Geoffrey Mosiria. Kukutana na Geoffrey Mosiria, Geoffrey Mosiria akamchukua akampeleka rehab ili kichwa ya nani ya Peter Kioi ije sawa. Na Peter Kioi hata kwa rehab hata kukaa wiki moja, ndio huyo ameshataka kufanya nini, akarudi.
What happened was unfortunate, but mine is just to say we have released you in peace. You go in peace.
Ikabidi Geoffrey Mosiria amejiuzulu, akasign, akafanya nini, Peter Kioi akatoka. Sasa Peter Kioi venye alitoka kwa rehab, amekuja kuchamba Amekuja kuchamba nani? Amekuja kuchamba Mosiria.
Wewe uende useme ni uchungu, ni uchungu, ni uchungu, ni uchungu sana. Utaambia mama yako ni uchungu, sio mimi. Hamtanitumia kwa advertise kampuni yenu just because Peter Kioi ako hapo, ati kila mtu analeta hapo kwa Kioi, Kioi ako hapo. Oh. Kama ni uchungu na inakuuma, yako kwa matako kino wewe, msiniletee ujinga mimi. Nataka kuni control, nataka kuni control. Oh, ni uchungu, ni uchungu, ni uchungu. Oh, inauma. Pelekea mama yako hiyo uchungu yako. Fala nyinyi. Sometimes you have to listen to both sides of the story before you come out and judge people. Anza hapo nyuma. Who called you to help me? Mimi nikikunywa pombe yangu inakuhusu nini? Eh? Inakuuma nini? To begin with, there is no facility which said I don't need Peter Kioi. It is Peter Kioi who went to the facility na kuambia siwataki. Na sitaki kuwa na nyinyi. I said it in the meeting. In the middle of the meeting, I said sitaki kukaa hii rehab because mnanitumia for adverts. Enda kwa post ya Geoffrey Mosiria aliponipost, utakuta hiyo rehab imepost nini? Walipost nini hiyo rehab? Ama nifunge tena live niende hapo niwaletee hiyo comment yao.
Vile Mosiria rehab ni yake, venye Mosiria amemfanyia, venye Mosiria anataka kumtumia kwa sijui advertisement, sijui kuweka kampuni yake, sijui takataka mingi. Na wacha nikwambie kitu moja, wadaku, huyu Peter Kioi akimaliza hii mwaka wa 2026 vizuri, 2027 itakuwa tricky kwake kumaliza. Because tell me why, mahali Peter Kioi anaelekea kwa kaburi. Mimi hii tu musave tu hii video, siku moja mtakuja kusikia Peter Kioi akimaliza hii 2026 salama na avuke mwaka 2027, I'm telling you itakuwa miracle. Itakuwa miracle wadaku. You tell me, Peter Kioi anakunywa pombe in front of people, alafu anaanza kutukana Geoffrey Mosiria, ametukana Geoffrey Mosiria left, right and center, venye sijui yeye ako na nini, venye sijui nini nini. Na hiyo kitu nilijua. The moment niliona Geoffrey Mosiria na Peter Kioi, nikajua Geoffrey Mosiria anataka kuchukua Peter Kioi ampeleke rehab. Nikajua tu bas, sasa hapa tutakunywa chai after chai, because Peter Kioi atatoka huko na analewa na anaanza kumtukana nani? Kumtukana Geoffrey. Na kweli alitoka huko na akamtukana Geoffrey Mosiria. Na Geoffrey Mosiria alifanya tu kumsaidia. Na wacha nikwambie wadaku, angalia marafiki ambao unatembea na wao. Wakati Peter Kioi alikuwa ameenda huko rehab, hakuna hata rafiki yake mwenye alienda kumtembelea kule ndani.
I have not seen those friends that we have been drinking with them coming.
Hakuna hakuna mlevi amekuja kutembelea.
That is one lesson. I have not seen those that we have been drinking with them.
Wenye ulikuwa unabaia, wenye mlikuwa mnapiga nao TA.
Sijawaona.
Yeah.
Ah, sijawaona.
So this is the time you realize you are true friends are.
Yeah.
Because when you are in problems, when you are facing trouble, when you are facing financial challenges, when you are at your worst is when you get to know who your true friends are.
Yeah, sure.
And mimi nilikuwa nakunywa kitambo. Mimi niliachanga pombe bila kwenda rehab, nikaacha everything I was consuming those days. Because I realized nikiwa OC, wakati zilinigonga, nikiwa OC, nobody came to visit me on that night. Not even those people we were partying with. I found that I'm alone in this world. Nasema, why should I drink? Why should I have liabilities around me? Me, I don't have friends. The only friends I have is the people who work for me, my cameraman, my driver, those people around me who support my work, what I'm doing in government and what I'm doing in my private life.
Yeah.
Those are the only friends I have. The rest are liabilities. If you want to be my friend, we have to agree.
What am I benefiting from you? Unaona leo kutoka hapa, kama unataka nikuwe rafiki yako Mosiria, what am I benefiting from you? A friend with benefits. That's the kind of friend you need to keep. If you want to go far, have a friend. Huyu ni rafiki, wewe uko na biashara na mimi nitakuja tufanye hiyo biashara, nitengeneze yangu, tengeneze yako. That is the friend. Lakini hii ya vipindi ati tukunywe pombe, tupatane Friday sherehe, hapa hakuna urafiki, au ni wanyang'anyi au ni watapeli. Wakati uko na shida hawatakuwa, lakini ya pombe atakununulia. Mwambie hauna pesa ya kulipia watoto school fees, hawezi kupea hata shilingi. So what is the essence of having such people as friends? Umelearn one lesson. Those drinking buddies are nowhere to be seen and no one has visited you.
Yeah.
Ama wanaogopa wakikuja watabaki.
No. Guys, let me just say this first. I will respond to three things, and I'm sorry to respond through your camera. One, about the online critics that happened last time with Kate Mwende, I fully forgive her.
Yeah, it's okay, it's okay.
I understand her emotions and feelings about whatever she has been doing. I understand her because she's a person that we have been living in the same house for the longest, and I understand what she meant by coming online to speak, because I know what happened. Secondly, do not have a backlash on everybody. Anything that is happening online about me, leave it for me to respond, or leave it for Team Mosiria to respond, or leave it to Auka to respond.
Yeah.
I left Team MVP for Auka.
Yeah. Yeah.
Other thing, I'm not staying for long, so that you guys will miss me for so much time. But the good thing is that there are good plans that I've had you have overheard that there are good plans for me.
Yeah.
Thank you for that. I will respond to my mom. My mom was wishing to come and visit me. Mom, after all that time, I think she'll connect with you.
Yeah.
You will bring her. She'll come and see me.
Yeah.
I love you. And the last request I have, I would wish to see people on TikTok one-on-one interactive. I want to see their comments also. I would wish to see from your comments, maybe on Facebook. I don't know Facebook. Much on Facebook, I don't know, but on TikTok, I would wish to talk to them one-on-one, at least for 5 minutes, and I leave.
On TikTok. Tutakupatia hiyo kabla tutoke.
Yeah. Yes.
Nataka kufanya kitu na Joyce, then I'll give you like 5 minutes.
Yeah. Yes.
You have an interactive session with them.
No problem. Can you invite me? I'm here.
Sasa. Okay, and lastly, ndugu yetu ako hapa Rabbit Rehabilitation Center alichoose life yake over alcohol, over any substance, over friends. Leo hii amesema liver yake alikuwa ameambia ilikuwa na shida, lakini wakati alipima last, ameniambia nitaona result, amesema iko fit. Kidney ndiye anategea result.
Yeah. Yes.
But nataka kuhakikisha hivi bro, si umeachana hiyo vitu yote, kidney itakuwa sawa na utapona. Kama mimi nimekuguza hivi, umepita kwa mikono yangu, unapita kama umepona. What we'll do, kwa sababu kuna marafiki walimnyang'anya assets zake and all the resources, when you will be exiting, we'll come here with friends, tutaleta kina Auka hiyo a night before, kina Obidan, tukuje tupige live moja hapa Mzuka, tukufundraise hata kama ni 100K, 200K ya kwenda kuanzia maisha. Najua Wakenya wata come through. You have many friends on TikTok. They come through. Na hiyo we have always stood with Kenyans for Kenyans. Huyu ni boy child. That's sawa.
And I will tell them about this. There's only that one thing I will tell you. Thank you for bringing me here.
Yeah.
Even if I will not get one bob from here, I'm getting out as a man, and I will start from one, and I'll acquire what I need in life.
Yeah. Amejibu hiyo. Umesikia? Amesema ile kitu nilimfanyia mzuri ni kumleta hapa. Otherwise alikuwa anapotelea huko nje. Na mimi wakati walinireach out, nisema the best gift I can give you is to transform your life from drinking, from whatever you are consuming, to this place. You get out a different person. Najua sasa hata mtu akikuitia ati ukishatoka utataka.
Yani nobody. Hao watu wanakujanga wanasema mimi ni rafiki ya Peter Kioi, mimi sijui nini nini. Hakuna mrafiki yoyote ambaye amekuja kutembelea Peter Kioi, hakuna hata mmoja hivi. Wote walijitenga na wote wakaacha Peter Kioi. Hapo ndio unamuita friends. Hapo ndio unasema ni friends. Huyo Peter Kioi imebakia tu kitu kimoja kwake, ni either atajinyonga ama atakunywa dawa. Mimi nimeongea, I talked my own. Ama atapata accident ya barabara, because mahali Peter Kioi anaelekea, mahali Peter Kioi anaelekea, ama atakunywa tu pombe na imzidi na imchoke na akufe. Peter Kioi anajichimbia kaburi peke yake. Anyway, ni udaku tu. Who does that?
What happened was unfortunate, but mine is just to say We have released you in peace. You go in peace. So I think, Kioi, what we have agreed with the management is that following what happened on, was it Friday?
Yes.
Following what happened on Friday, they have decided, discharged you to either facility of your choice or ideally they refer to a higher level. This is a small level. You can either go to Mathare and see a psychiatrist to advise you further. Sasa.
I have nothing else to tell you other than telling you thank you so much.
So there was an incident that happened here on Friday, and management advised that Kioi be discharged to a facility of his choice or to Mathare Mental Hospital. So that's exactly what has been done, because the management felt that they were uncomfortable with his presence in the facility following what transpired, which I may not be able to talk about it on this phone, but we shall discuss it in a different forum on another day. So, atasign, msongea akae hapo, assign hiyo DA. Where is he supposed to sign? Hmm? Vitu zako ziko ready?
Yes.
Was also supposed to give me ID.
What is the date?
2024. You can get here your ID number.
So I think, Kioi, what we have agreed with the management is that following what happened on, was it Friday?
Yes.
Following what happened on Friday, they have decided, discharged you to either facility of your choice or ideally they refer to a higher level. This is a small level. You can either go to Mathare and see a psychiatrist to advise you further. So they have given you a referral.
First of all, I should be very clear that I never caused whatever it was. It was because of other clients and what they did about the search. It was not about mine. Mine was a personal matter. They should be very clear and very straightforward. Mine was a very personal matter, and it was about my baby mama. It was about Kate, who came here and who was sent back. Okay, and that was personal. About the strike that was here was not about Kioi, and I was never involved in anything to do with that. And if they want to clarify that, and if they are sure that it is about me, all clients are here, that they are even on lunch. You can even meet them and ask if Kioi was involved in any kind of strike or anything to do with that.
You see, my work is not to come and investigate. Already the institution,
It's me who requested.
Already the institution, they have done their part, and we don't want to go back to what happened because what happened was unfortunate. But mine is just to say, we have released you in peace. You go in peace. I think that's the best I can do. She's here to simta nini, nitamchukulia vitu zake, then simu yake iko wapi?
Yes.
Yeah, me I'm just here to release you in peace so that nisikue kwamba anything transpired ama kuna kitu ilifanyika. But all I'm saying, go in peace and may you get healed in peace. Yeah. Sasa.
I have nothing else to tell you other than telling you thank you so much. Yes.
Okay. Siko ako free. Yeah. You are free to go now with Nani? Stacy.
Yeah.
Vitu zako ziko hapo. Chukua tu mzigo yako. Then you go. I need to see Alex.
We should call you Alex.
Yeah, I love, wacha kwanza waondoke nibaki na Alex. So there was an incident that happened here on Friday, and management advised that Kioi be discharged to a facility of his choice or to Mathari Mental Hospital. So that's exactly what has been done, because the management felt that they were uncomfortable with his presence in the facility following what transpired, which I may not be able to talk about it on this phone, but we shall discuss it in a different forum on another day.